Ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea leo cha kimichezo ambako hivi sasa endelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, bingwa mtetezi kurejea katika nafasi yake pale juu kileleni. Mbele yangu hapa nipo na Shebi Simba. Shebi, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa Mwanaisha.
Uko sawa sawa?
Kabisa binti Lukali.
Matumaini bado yapo?
Ya ubingwa au? Matumaini bado yapo. Tuna timu nzuri.
Ndio.
Kinachokupa matumaini ya ubingwa sio kuongoza ligi, ni kuwa na timu nzuri.
Ndio.
Kwa sababu gap ni alama 2. Kwa bado msimamo unaenda hivi unarudi, unaenda unarudi. Kwa bado tuna matumaini sana.
Shebi, tumeweza kumsikia hivi karibuni msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, naye akitoa maoni yake kutokana na Young Africans kuendelea kuwa pale juu kileleni. Amesema Young Africans anaweza kushikilia bomba kweli kweli, pengine mpaka mwisho wa msimu ukawepo. Wewe kama shabiki wa Simba, kauli kama hii umeipokeaje na matumaini yako kuhusiana na timu yako? Unaweza ukaona labda msimu huu mnaweza mkachukua ama Young Africans anaweza akaendelea kushikilia bomba mpaka mwishoni mwa msimu?
Wewe kwenye hiyo kauli una mashaka nayo?
Sina mashaka nayo.
Una mashaka na Yanga?
Sina mashaka nayo.
Nani bingwa wa kihistoria kwenye nchi?
Young Africans.
Basi inawezekana. Mpira ni mchezo wa wazi. Watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kabla mpira haujachezwa, rekodi zinafanya kazi. Lakini ndani ya dakika 90 rekodi hazifanyi kazi. Kwa sababu bado michezo iko mbele yetu. Nafikiri ni michezo mitano kama sikosei. Yes, anaongoza ligi, basi inawezekana. Na hata mimi kuna siku nishi kuzungumza pia kabla hata ya kusema Ahmed Ally, ikiwa Yanga anakuongoza kwenye ligi, maana yake unatakiwa ufanye kazi ya ziada. Kwa sisi hatuna mechi naye Yanga, tushamalizana naye tayari. Maana yake inabidi tutegemee timu nyingine zimsimamishe kama alivyofanya nani? Dodoma Jiji. Kwa hiyo ni ziada, inawezekana akafungwa ama asifungwe. Lakini kwa uwezo wao, kwa uzoefu wao na ukubwa wao, nafikiri ni kitu ambacho inawezekana pia wakaongoza hata kwa pointi moja na wakaenda wakachukua. Ahmed Ally alizungumzia kimpira kwa sababu kama timu imetoa mataji mengi zaidi kuliko timu nyingine yoyote, na bado ndani ya season hii amepoteza mchezo mmoja tu, kwa bado pia ana power ya kutetea ubingwa wake. Ambacho tunahitaji sisi wana Simba msimu huu ni kushinda michezo yetu ambayo iko mbele yetu. Yaani hicho tu.
Mnyama Simba mechi zake zote hakikisha anaondoka na alama 3.
Hilo ndo jambo la msingi. Na kila siku huwaga nazungumza, ikitokea season hii mnyama anakosa ubingwa wa NBC, nafikiri sio msimu wa kulia wala kulalamika. Tujipange na Simba Day, kwa sababu tumeona misimu iliyopita tukielekea mwishoni mwa msimu tunakuwa na wachezaji wengi sana ambao tunafikiria kwenda kuacha mwisho wa msimu. Lakini msimu ukiangalia maboresho ya kikosi chetu, tuna maboresho machache. Kwa maingizo msimu ujao itakuwa ni machache. Hawa wachezaji ambao wako ndani ya Simba leo ambao ni bora, ukienda Afrika saizi kuwatafuta, maana yake uta struggle. Inawezekana kwenye wings bora zaidi ya sasa hivi Afrika, ukitaja mawinga watano bora ama 10 bora Afrika nzima, Libasgwe na Ane Saoros nani hawatoki hapa. Lakini ukizungumzia playmaker bora kwa sasa, Chama anaingia. Ukizungumzia center back bora sasa hivi, Rushine De Reuck, Ismail Toure anaingia. Maana yake tuna msimu ambao ni msimu mzuri na ni malengo mazuri ambayo tumejiwekea. Kila msimu bwana tunajenga timu, tunajenga timu. Lakini mwisho wa msimu tunabomoa, tunaanza moja. Kama tumekuwa na msimu bora zaidi, nafikiri tutaki kufikiria zaidi kuhusu makombe. Tukichukua ubingwa tutashangilia, tutashukuru Mungu. Tukikosa ubingwa hatuhitaji kumtafuta mchawi. Yaani kama unakosa ubingwa season hii, hakuna mchawi.
Hakuna wa kumlaumu.
Hakuna. Unajua kuna muda kwenye mpira ukishakuwa mtu wa mpira, wanahitaji kuna matokeo matatu: kushinda, kupoteza na sare. Kwa hiyo kitakachotokea chochote inabidi ukipokee. Usipokubaliana na matokeo haya, maana yake kila mtu atakuwa ni mbaya kwako. Kwa mfano kama utadisi labda Ahmed Ally kuwasifia Yanga. Jana kuna shabiki mmoja wa Simba. Alikuwa tena sio mmoja, niliona wawili ambao mimi nawajua pale. Nilimuona Mandala na Mchome Mapovu. Wapo sehemu kwenye party ama nafikiri ni bar. Mchome kachukua mic anasherehekea Chama kuumia. Lakini Mandala naye si kwa kalewa, Na yeye pia anashangilia. Sasa watu kama wale ndo watu ambao wanatakiwa wanadili naye kama mwana Simba. Hizi kauli za kimichezo hizi wanatakiwa uziheshimu. Mpinzani wetu ni bora na ni mzoefu, kwa anaweza kafanyaje akashikilia bomba hata kwa mechi 10 kwa pointi akaenda akachukua lile kombe pale juu.
Moja.
Lakini kuna mashabiki wa Simba wanavaa jezi wanaitukana na Simba. Juzi mchezaji ambaye anaipa timu hai kaumia, lakini wanasherehekea kule. Nini ambacho mashabiki wa Simba wamechukua hatua? Watu wameangalia. Maana yake ni kwamba kwenye mpira wa miguu kuna vitu kama Tanzania tusipoviacha, nafikiri bado tuna safari ndefu sana. Mimi nitakupa mfano mdogo, mechi ya juzi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji.
Ndio.
Kuna matukio niliona uwanjani. Cha kwanza mimi nataka nijue kwamba labda jeshi la polisi, yani wanawapaji uhalali watu ambao sio askari kusimamia mechi. Kwa sababu juzi tumeweka kwenye goli la chini huku, kuna hawa makomando wa Simba, yani walikuwa wanasukuma mpaka mashabiki wa Simba. Kuna jamaa kapita wakati inapigwa ile penalty ya Chama ile, yule jamaa kuvaa jezi, kavaa nguo ya kawaida tu. Yule jamaa akashika hivi ishara kama moyo hivi. Bana, wale mabounce wa Simba waliona walimkusanya wakamsukumia kule. Sasa nikawa nawaza, huyu jamaa kalipa kiingilio chake, unajua kaje kuangalia mpira hapa. Alafu leo hii watu wanaamini kwamba huyu jamaa anaweza karoga, yani Simba asishinde mechi. Wakati huo huo hiyo Simba pia kuna watu zaidi ya 10 wanatembea, mara wanamwaga maji kwenye goli, mara wanarusha sijui unga gani vitu gani. Sasa kwa akili ya kawaida, yani wewe umeshindwa kuroga ukamiliki at least hata pikipiki za Kijapani za milioni 8 zile. Wewe unaweza kuirogea Simba kachukua ubingwa ambao milioni 500 bingwa anachukua. Kwa kuna muda pia hizi dhana hizi tunaumizana kwa vitu ambavyo havina uhalisia. Wewe unakaa kwenu wapi Kimbangulile huko? Maisha yako yenyewe ni pango pakavu ya mchuzi. Alafu unaamini una mganga au una uganga ambao utaipa Simba ubingwa. Wewe kuingia akilini hiyo?
Kuna mpira ni
Haiwezi kuingia akilini. Kwa hata Simba pia, hata matawi ya Simba. Nafikiri topic kubwa ya matawi na kuwa na wanachama. Wenzetu wazungu kama Spain na sisi ni vitu viwili tofauti kabisa. Sisi tunaamini matawi ni kwa sababu ya kamati za ufundi. Mimi kuna wachambuzi Tanzania wametembea sana, kina Shaffih Dauda, watu kina Luambano, watu kina Ambangile, kina Edo Kumwembe. Nafikiri wanajua mifumo mingi ya mpira wa dunia jinsi unavyoendeshwa. Sasa watuambie kazi ya wanachama ndio hiyo ambayo wanafanya wanachama Simba na Yanga. Kwa sababu kama unaweka matawi, unasajili wanachama, halafu yale matawi unaamini ndio vituo vya kamati za ufundi, wewe utaendelea lini kimpira?
Uone wakitoboa.
Unaviona kina National yake kina Mamelodi Sundowns wanaendelea kwa hujuma, wanatumia uchawi wa kizungu, wanatumia pesa. Wewe unataka ushinde, ufanye figisu, kahonge, tumia pesa.
Shebi, hapo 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 ulipozungumza kuelekea katika hizi mechi tano zilizobakia za kutamatisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kuna baadhi ya wachambuzi walikuwa wanaomba TAKUKURU izitolee macho kwa sababu kuna mambo mengi yanawezekana yakatokea, na wengine wakawa wamesema kabisa ombi lao ni kuhusiana na mechi zote zipigwe katika muda mmoja. Wewe kwako hili limekaa vipi katika mechi chache zilizobakia?
Inawezekana kwa sababu rushwa ipo tu, na TAKUKURU hata wakisema wachukuane wote wachunguze hizi mechi, bado hakuna kitu ambacho watabaini, kwa sababu Simba na Yanga ni wakubwa kuliko TAKUKURU wenyewe unayoiona wewe. Hasa ukamchunguze Yanga, haya Yanga kampa rushwa Coast, utamfanyaje? Utamchukulia hatua gani Yanga? Yaani TAKUKURU wanatakiwa wachunguze Yanga na Coast. Yanga amenunua mechi, watampa adhabu gani Yanga? Wewe kwa akili yako kuna chombo cha kuipa adhabu Simba na Yanga nchi?
Uone wakiadhibiwa.
Kwa sababu kuna makosa, adhabu yake ushushwe daraja, upelekwe hata mpaka daraja la 4 huko. Simba na Yanga wamenunua mechi, utawasha madaraja 4. Cha kufanya wavisaidie vilabu mawazo. Ifikie hatua Simba na Yanga waamini kwenye uwezo wa kiwanjani. Wewe unamsajili Chama, Una Alani Okero kule, lakini bado huamini kuhusu watu. Unamchukua muuza madafu aroge mechi ushinde mechi. Kuna maana gani kusajili wachezaji wote?